Kata ya Mang'ula, mji mdogo wa Ifakara, wilaya ya Kilombero, mkoani Morogoro. Naye akachagua shilingi milioni 10 kutokea Mikocheni jijini Dar es Salaam. Zaidi ya kilomita 300 tumezikanyaga, tumefika hapa. Lengo ni kuja kumkabidhi hundi yake ya shilingi milioni 10 kama ushindi. Kama unavyoona bodaboda kule nyuma zinakuja zikiwa zimebeba ile hundi ya shilingi milioni 10. Lakini kabla hujaacha hivyo, ukiangalia hata upande wangu kule kushoto, majirani tayari wameshaanza kusogea karibu. Majirani wanashuhudia tukio linalokuja. Majirani wanashuhudia. Yes, kama utaona majirani na marafiki wengine upande wangu wa kushoto wote wamesogea kulaki ushindi. Hili ndio vibe la ushindi la kupokea hati ya shilingi milioni 10 ya ushindi. Kama unavyoona bodaboda zinawasili zikiwa zimebeba ile hundi, zikiwa zimebeba ile hundi. Yes, imeandikwa Wakili Saidi, shilingi milioni 10 tu ndio ushindi. Bodaboda hizo zinaingia. Yes, huu ni msafara wa kuleta ushindi. Yes, kama tunavyoona, safi kabisa, huo ndio ushindi. Namna hiyo ni furaha, ni furaha eneo hili, ni furaha eneo hili, ni furaha eneo hili. Yes, ni furaha eneo hili. Kama unavyoshuhudia mtazamaji wa ITV muda huu, ni furaha eneo hili, ni furaha zimetamalaki eneo hili. Safi kabisa, kama unavyoona mshindi huyo wamemnyanyua, wamemuweka juu kabisa. Safi kabisa, safi kabisa, safi kabisa, safi kabisa. Inapendeza, inapendeza, safi kabisa, inapendeza, inapendeza. Tukae vizuri nyuma yake, tukae vizuri nyuma yake, tukae vizuri nyuma yake. Yes, tukae vizuri nyuma yake. Kama unashuhudia mtazamaji wa ITV, bwana Wakili Saidi, milioni 10 tu pesa za Kitanzania leo siku ya tarehe 6 mwezi wa 8 2024, kwa tarakimu zimeandikwa hapa shilingi milioni 10 tu, au sio? Na huyu ndo anakuwa mshindi wetu. Naomba tumkabidhi, ashikilie katikati hapa. Naomba nisikie shangwe moja kubwa sana. Safi kabisa, inapendeza namna hii. Bwana Wakili Saidi, habari yako?
Salama, habari za saizi?
Salama kabisa. Wakili Saidi, unazungumziaje ushindi wako?
Yaani nimefurahi sana, ni ushindi ambao sikuutegemea, namshukuru Mungu. Nimecheza mchezo super, nimebahatika kupata ushindi wa shilingi milioni 10. Nashukuru sana.
Safi kabisa. Siku ya tarehe 31, siku ya tarehe 31 tulichezesha draw kutokea pale studio za ITV Mikocheni, na ulipigiwa simu ukabahatika kuwa mshindi. Kulikuwa kuna chaguzi tatu, bodaboda tatu kwa mpigo, Toyota IST na shilingi milioni 10. Bwana Wakili Saidi, kwa nini ulikimbilia shilingi milioni 10 na sio bodaboda tatu wala Toyota IST?
Nashukuru sana. Ukisikia gari, mtu kupata gari ni kitu kizuri sana, ila pesa, kwa sababu mimi bado najitafutiza, sina uwezo wa kumiliki gari kwa sasa, ila kwa pesa naweza nikajipanga vizuri, hata hiyo gari nikaweza kuinunua baadaye. Lakini kwa milioni 10 hizi najua nitafanya kwenye biashara zangu ndogo ndogo ninazozifanya na shughuli zangu zile, nitaongezea, naweza kupata pesa.
Naomba nisikie mchezo super. Safi, lakini hata hivyo bwana Wakili Saidi hayuko peke yake. Tukishusha hii hundi kwa chini hivi, bibie, habari yako?
Salama.
Una uhusiano gani wewe na bwana Wakili Saidi?
Mume wangu.
Safi kabisa, hongera sana.
Asante.
Ushindi wa mume ni ushindi wako. Unauzungumziaje ushindi huu wa milioni 10 kutoka kwa mume wako?
Nashukuru sana. Kwanza tukutegemea kwamba atashinda, mwenyewe nilikuwa na mdharau, namwambia kwamba hiyo hela utaliwa tu, ila nashukuru Mungu amepata, atafanyia biashara zake zitatusaidia.
Na hii kwako imekupa hamasa kiasi gani kwenye kushiriki mchezo super?
Na washauri wenzangu wajitahidi na wao wacheze washinde kama wakili.
Safi kabisa, mke huyo wa mshindi Wakili Saidi aliyejishindia shilingi milioni 10 ushindi wa mchezo super Jichagulie tarehe 31 mwezi wa 7, au sio? Safi kabisa. Lakini hapa tuko na wadau wengine. Sogea karibu hapa Faza. Safi kabisa.
Bwana Saidi alinidokeza, hebu jitambulishe kwanza, wewe ni nani?
Kwa jina naitwa Fabiani Vincent Kigeuza.
Bwana Fabian Vincent Kigeuza. Bwana Wakili Saidi yeye alituambia kwamba anafanya kazi mashine kukoboa mipunga, na wewe ni mmoja kati ya waajiri wake pale, ni kweli?
Hiyo ni sahihi, ni sahihi kweli. Alikuwa nidokeza kuwa nimebaitisha kwa mchezo Super, nimebahatika kupata milioni 10.
Unazungumziaje ushindi wa kijana wako pale kazini?
Namshukuru Mungu kwa ushindi aliokuwa ameupata. Najua pale alipokuwa amefikia mahali ataongezeka kidogo, kipato chake kitakuwa cha juu kidogo zaidi.
Safi kabisa. Na wewe kwako inakuhamasisha kiasi gani kushiriki mchezo Super?
Kwa mimi na hamasika. Kwa na washauri na vijana wenzangu tujitahidi tu kucheza mchezo Super, kwa sababu mchezo ni kwa baitisha. Leo kabaitisha Bwana Saidi Wakili, kesho atabaitika wewe.
Safi kabisa. Bwana mkubwa hapa, habari yako?
Safi.
Kwa jina unaitwa nani? Jitambulisho wa Tanzania wa kufahamu.
Mohamed Sadiki Marekano
Mohamed Sadiki Marekano, wewe ni nani kwa bwana Wakili Saidi?
ni rafiki wake wa karibu sana.
Unazungumziaje ushindi wa bwana Wakili Saidi?
Aise, najisikia furaha sana na nawahamasisha vijana wenzangu pamoja na mimi mwenyewe nikiwemo tuweze kucheza na kuweza kujipatia hela hii.
Safi kabisa, lakini bado pia kuna majirani wengine pale. Bwana mkubwa hapa amevalia t-shirt yake ya jezi. Habari yako? Tuangalie kamera.
Habari salama, habari salama.
Unaitwa nani mkuu?
Naitwa Rashidi Ali Mbiliage, ni jirani na mshindi.
Safi bwana Rashidi au Mbiliage, unazungumziaje ushindi wa jirani yako?
Da, ni ushindi mzuri, ni ushindi mzuri. Kuja kuangalia, tunaangalia, tunaonaga matangazo kwenye TV, huaga tunaona watu wa mbalimbali wanashinda, huaga tunaamini kama ni mchezo wa kibatili. Lakini leo hii nimeona jirani yangu wa karibu kabisa kameshinda, naamini kabisa kwamba sio mchezo wa utapeli, ni mchezo wa haki, kila mtu anaweza kajaribu na akashinda kama alivyoshinda bwana wakili.
Safi kabisa. Naomba nisikie neno moja kubwa zuri kabisa. Mchezo Super! Mchezo Super! Mchezo Super! Watazamaji ambao mnatutazama muda huu au kwenye luninga vile vile pale Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania, naomba nikukumbushe mwezi huu wa 8 tunaboresha zaidi ushindi huu. Bwana Wakili Saidi amejishindia shilingi milioni 10 tu katika ile jichagulie ya mwezi wa 6 na wa 7, lakini mwezi huu wa 8 na wa 9 maboresho yameongezeka. Toyota IST iko pale pale, lakini kubwa zaidi bodaboda tatu tumeziedit, yani tumezihariri. Tunaitoa bodaboda moja, tunaongeza bajaji inakaa pale, bodaboda mbili pamoja na bajaji. Lakini shilingi milioni 10 nayo pia imeongezwa, inakwenda mpaka shilingi milioni 15. Uko wapi wewe kushiriki? Bakti ni ya kwako. Nambari ya kampuni ni 22 22 23. Kumbukumbu namba ni neno ITV au namba 777. Kiasi ni buku tu. Unaidhinisha muamara kwa kuweka nambari yako ya siri. Ushindi unakuwa ni katika makadirio ya kwako wewe kuweza kushinda na ukabahatika kuwa mshindi. Lakini haijaishia hapo. Kwenye vipindi vya ITV kwenye The Base pale, shilingi milioni 1 kwa watu watano ndio ilikuwa ikitolewa mwezi wa 6 na mwezi wa 7. Lakini hivi sasa kuanzia mwezi wa 8 na wa 9 tunakwenda kutoa hadi shilingi milioni 1.5, 300,000 kwa watu watano kila siku, Jumatatu hadi Ijumaa. Lakini kubwa zaidi kwenye taarifa ya habari, shilingi 500,000 kwa watu 10 nayo imefika kikomo. Hivi sasa ni shilingi milioni 1 kila siku kwa watu watano. Lakini siku ya Alhamisi kwenye ile mini jackpot ni shilingi milioni 1 kwa watu 5 na simu janja, yani smartphone. Lakini haijaishia hapo. Siku ya Jumamosi kwenye ile jackpot ya Jumamosi tunakwenda kuboresha sebule yako ama jiko lako au tukupe kibunda. Chaguzi bado pia ni ya kwako wewe. Tukisema tunaboresha sebule yako, maana yake tunakwenda kukupa smart TV pamoja na ile home theater na pesa kidogo. Lakini pia tukiboresha jiko lako, tunaenda kukupa vyombo vya jikoni, majiko, birika za umeme, majiko mengine ya kisasa ya umeme. Pale tuna pressure cooker, rice cooker, tuna mabirika mengine na vyombo vingine dinner set ambavyo vinaenda kukamilisha jiko lako na pesa pia shilingi 500,000. Lakini kubwa kuliko na kunakuwa na fungu la pesa hadi shilingi milioni 5. Wewe uko wapi kushiriki? Shiriki sasa. Lakini siku ya Jumapili hadi shilingi milioni 10 iko baoni. Lakini kubwa kuliko ni mwisho wa mwezi wa 8 na mwezi wa 9. Unajichagulia wewe bodaboda mbili na bajaji, shilingi milioni 15 Au Toyota IST. Na kukumbusha nambari ya kampuni ni 22 22 23. Kumbukumbu namba ni neno ITV au namba 777. Kiasi ni buku tu. Bwana Wakili Saidi, tunaendelea tena na ajira yetu ya mashine kule.
Naam. Inshallah tutaona Mungu atakavyotujalia.
Bosi yuko pembeni anakusikiliza,
Kweli tunaendelea na kazi.
au tunakwenda kufungua mashine nyingine? Bosi naamini atakushika mkono.
Naamini ipo siku Mungu atanijalia, kama nimeweza kupata kiasi hiki cha pesa, ipo siku nami nitafungua mashine ya mpunga.
Unawaambia nini Watanzania wengine ambao bado hawaamini katika ushindi huu?
Mchezo Super ni mchezo halali kabisa, ni mchezo ambao hauna kona kona, hauna michongo. Unacheza, ukipata bahati unashinda.
Safi kabisa. Naomba nisikie tena mchezo Super. Jichagulie. Mchezo Super. Bwana, nikitokea huku mji mdogo wa Ifakara, wilaya ya Kilombero, mkoani Morogoro, Rajab Dizo, ITV. Naomba nikurudishe studio hapo Mikocheni jijini Dar es Salaam. Endelea kufuatilia vipindi vingine vya ITV, maana tunaburudisha, tunaelimisha na kuhabarisha. Usikose kushiriki mchezo Super leo kwenye The Base. Shilingi 300,000 zinatolewa kwa watu watano, lakini kwenye taarifa habari shilingi milioni 1 kwa watu watano pia. Oh yeah. Thank you so much. Hadi wakati mwingine tukitokea Kilombero huko, au sio? Mchezo Super. Mchezo Super. Naomba nisikie vibe la kutosha. Makofi tena jamani. Safi kabisa. Bwana, hongera sana. Hongera sana. Hongera sana. Safi, hongera sana. Safi kabisa.